Kaka, ile maiti ndio ina shida. Huwezi kuamini. Wakati nailinda ile maiti, nikajisikia vibaya tumboni, nikasema ngoja niende chooni. Nafika kule chooni, nakutana na ile maiti inaelekea chooni. Narudi huku pale nilipoiacha ile maiti, naikuta tena imelala, na wakati niliiacha chooni.
Unajua unaletea mambo ya pwagu na pwaguzi wewe. Yaani mambo unaleta wewe hayo na pwagu na pwaguzi. Ndio unaleta hayo mambo. Hivi wewe kabisa kwa akili yako ndugu yangu wewe unaniambia kwamba eti maiti eti inaenda chooni. Ile maiti inakula ile. Hayo ni mawenge ya usingizi hayo. Maana pale mchana hatulali, usiku hatulali. Hayo ni mawenge. Wewe tangu lini una tangu lini wewe una tangu lini tangu umezaliwa mpaka umri huo umefika wapi na tangu lini umesikia kwamba maiti inaenda chooni? Unaona kasata unanichanganya wewe. Hebu tuondoke kwanza hapa. Mimi nakutafuta muda wote rafiki yangu na mambo ya tuondoke.
Tangulia situondoke.
Kamwitana zunaye ize awambelege kole pakisasi amalongi nago gawobi yomona kolyenjana kimvuli ushika maiti wetegemeo.
Kakako nilimtuma kazi, mpaka sasa hivi hajaitekeleza. Kwa hiki kitu nitakachokifanya itakuwa funzo kwake na kwa wengine.
Na bado.
Uyo walekelwa familia inangwe wabobino nangwaleta mani abatomele enguzu ja wapande kishima nanguma akafuna mpaka kijiji olowingela ndohokofuma walema onanguma olowingela ndohokofuma walema onanguma.
Pole sana na safari rafiki yangu,
Asante.
kwa maana najua katika vijiji vyetu usafiri wetu ni miguu yetu wenyewe, ila kukuita kwangu hapo kuna jambo nataka nikuambie. Katika kijiji chetu kumeingia wageni, na wageni hao wana matatizo.
Matatizo?
Ndiyo,
Matatizo gani?
wageni hao wamekuja na maiti.
Maiti?
Ndiyo, maiti. Na kibaya zaidi, wameshukia kwa Nanguma.
Sasa wewe ulikuwa unahitaji msaada gani?
Mi msaada wangu nilikuwa na uhitaji, nadhani kijiji chako unachoishi wewe, yupo mzee anaitwa Mzee Mweusi, na huyo Mzee Mweusi ndio anaweza kuyatatua matatizo ya hao vijana katika walioingia katika hichi kijiji. Sasa basi, nilikuwa nahitaji kukuagiza kwa Mzee Mweusi uende ukaombe msaada.
Sawa, nimekuelewa, lakini nikuulize kitu. Wewe una uhakika kama hao wageni ni watu sahihi?
Kwa muonekano wao wanaonekana dhahiri wana matatizo.
Sawa, nitamfikishia taarifa kama ulivyosema, Atakachoniambia nitakuja kukuambia.
Basi sawa. Nakuamini rafiki yangu.
Kijiji chise shabizile sagala, bano balenjimela sagala, nakumalelipa kisasi bila kujua nanikamua nanguma ushoka mchalo alenchola uyo wambolaga uyo walenchola nangwe wamala kucha nonwaniye wasama umshijiji wasama nanguma chasila chunguza kwa
Haya basi rafiki yangu, mimi naishia hapa.
Sawa, asante kwa kunisikiliza.
Haya sawa, lakini usisahau kama nilivyokuelekeza.
Sawa, hamna shida. Uwe na siku njema.
Kwako pia.
Haya, kwa heri.
Haya.
Kijiji chise shabizile sagala, bano balenjimela sagala, nakumalelipa kisasi bila kujua nanikamua nanguma ushoka mchalo alenchola uyo wambolaga uyo walenchola nangwe wamala kucha nonwaniye wasama umshijiji wasama nanguma chasila chunguza kwanza nanguma sila mbaya nanguma fikili nanguma chasila mbaya nanguma sila mbaya nanguma chasila chasila nanguma sila mbaya watu wengi nanguma chasila nanguma sila mbaya watu wengi akamwitana zunaye ize awambeleje kole pakisasi amalogi nagogawobi yomona kolyenjana kimuli ushika.
Mshauri, mimi niliamini kwamba katika kijiji hichi wewe ni mtu mmojawapo na ni mtu muhimu sana wa kuleta faraja na amani katika kijiji.
Kwa nini tena?
Lakini wewe umekuwa mvunjishaji amani na kuleta utovu hata wa...
Kumetokea nini?
Umetuletea matatizo.
Matatizo gani?
Yaani huyu mganga uliotuletea huyu changamoto sana. Unamwona ndugu yangu katika hali hapa.
Nani tena? Kafanya nini?
Hayo yote akasababisha huyu mganga.
Mligombana au?
Mimi sijagombana naye na wala sina changamoto naye yoyote ile. Ila tumekutana juzi akaniambia kwamba wewe nitakuonesha shida nini na sijafanya chochote kibaya wala. Lakini wewe nitakuonesha. Ah, kakunionyesha. Leo hii napita njia nakuta ndugu yangu kama hivi kalala katika njia, barabara njia panda ya tatu hapo.
Sasa nisikize kitu kimoja. Mimi jamaa nishamwambia bwana kwenye kijiji akae atulie, asifanye kitu chochote ambacho kibaya. Sasa nasikiliza kitu kimoja. Mimi nitamwendea yule bwana. Nitamuelekeza kama kashindwa kuishi hapa basi ngoja tumrudishe tu alipotoka.
Mwendee bwana, mimi katika hali ndugu yangu naishi naye vipi? Na sisi wenyewe kama unavyojua familia yetu.
Yaani usiwe na wasiwasi, mimi nitamwendea. Mimi nitamwendea, nitamuelekeza. Kama ameshindwa kuishi kwenye kijiji basi nimfanyeje? Nimrudishe tu.
Fanya yani kama uwezekaniko upo hata kumhamisha katika muhamishe kabisa.
Sababu kwa hali hii sio
Sasa haya maswala gani anatuletea? Leo kaanza na mimi, kesho atakuja kwa mwingine.
basi wewe usiwe na shaka. Mimi nitajaribu kuongea naye, kama ameshindwa basi tumfanyeje? Tumrudishe.
Bwana wewe hangaika naye bwana, mimi hapa nishachoka maana sasa hali kama hii wewe ongea naye vizuri kabisa.
Sababu kwa hali hii sio
Mimi hapa naye mimi ongea naye vizuri bwana, mimi haya mambo mimi siwezi.
haina shida.
Sasa mambo gani mimi nimefanya nini? Mbona mimi sina kosa lolote jamani katika kijiji hichi? Ah.
Nishamwambia atulie. Mambo mengine.
Kwa nini uko hapa?
Likusi amenipa taarifa kwamba nyumbani kwako kuna wageni na ameniomba msaada. Ameniambia nende kwa mzee mweusi nikamwambie awasaidie hao wageni ambao wapo nyumbani kwako.
Unaweza kurudi ulikotoka.
Walema unanguma asila mbaya, nanguma cha asila, chunguza kwanza, nanguma asila mbaya, nanguma fikiri, nanguma cha asila ni mbaya, nanguma asila mbaya, nanguma cha asila, nanguma asila mbaya, watu wengi, nanguma cha asila, nanguma asila mbaya, watu wengi.
Kijiji hiki kina amani, lakini unakwenda kuivunja amani. Sitaki nitumie nguvu kubwa wala nitumie nguvu yangu kubwa kwako. Wewe kwangu ni kama sisimizi. Ninaweza nikakugaragaza kwa kutumia kidole tu. Chunga amani iendelee kutawala kwenye hiki kijiji, kwa sababu unafahamu kijiji ni cha kwangu. Mimi ndiye mtawala kwenye hiki kijiji, hivyo naweza nikafanya chochote. Kwani kosa langu nini? Kwa maana mpaka sasa hivi sijajua kosa langu nini.
Nyamaza! Sitaki uniulize swali la kipumbavu hali ya kuwa unafahamu ulichokifanya. Unajua ulichokifanya. Nimekuja kwa ustaarabu na sihitaji nitumie nguvu. Nitakuondosha kwenye hiki kijiji mara moja. Iache amani iendelee kutawala. Sioni hasara kuvuruga kijiji kwa wakati mmoja. Sihitaji kuingiliwa, na ndio maana nimewacha na kijiji wote mnaishi kwa amani. Ila ikitokea mmoja akavunja amani, basi nitaangamiza kijiji kizima.